Kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru mgeni rasmi kwa kuacha muda wake na kuja kutusapoti wana michezo. Na pia kama nilivyozungumza mara ya kwanza, mchezo wa boxing ni mchezo wa akili. Kwa hiyo nilicheza huku nikimaintain kwa sababu nilikuwa najua jinsi nilivyojifua, kwa sababu pambano kuja kwa wiki 3. Kwa hiyo na mimi nikasema show show, imadi wa Tanzania pia waone burudani, na ndio maana nimekaa yeah.
Wako ambao wanasema hujabadilika kwenye kucheza ngumi, hii kwako unaipokeaje Twaha?
Naipokea vizuri na nazidi kujifunza.
Wapi umeona ugumu wa mpinzani wako kwenye pambano la leo?
Naweza kusema ni Nunda. Ni Nunda, yeah.
Nunda. Umekutana na Nunda leo.
Yule Nunda.
Twaha, Watanzania walikuwa wanatamani kuiona KO.
Yeah.
Kwa nini ilishindikana KO?
KO haipangwi. KO haipangwi. Alafu licha ya kupangwa, wakumbuke wa Tanzania mimi ni bondia tofauti. Mimi waga sichagui bondia. Mimi promoter ananiletea bondia, kikubwa naangalia riziki yangu itakizi familia yangu na mimi mwenyewe katika maisha yangu. Kwa hiyo nikiona na kizi, mimi natia wino. Tofauti na wengine.
Twaha Kiduku, Sebyala kabla ya mechi alisema kuwa anakwenda kukufundisha ngumi.
Yeah.
Je, baada ya pambano kuna chochote ambacho amekufundisha ama umejifunza kutokea kwake?
Hapana, yupo kawaida lakini ni mvumilivu. Yeah.
Tunaelekea 2024 baada ya kumaliza kwa ushindi 2023, matarajio yako ni yapi na una lipi la kuambia mashabiki zako wategemee juu ya ujio wa kitu gani?
Kikubwa kwanza Tanzania zaidi nawaambia ndugu zangu muendelee kunisapoti sababu na mimi naamini nitajituma zaidi na nitajitahidi kutafuta skills mbalimbali ili nipate kuwafurahisha.
Twaha, idadi ya mikanda ambayo unamiliki mpaka sasa inazidi kuongezeka. Leo umechukua mwingine, ni moja wa mabondia ambao mafanikio yako yanazidi kutanuka.
Yeah. Ndio.
Watanzania wanatamani kuona ukizidi kutanua mianya pia nje ya Tanzania. Kuna ahadi yoyote unaweza ukawapa kuhusu hili?
Ndio. Ya hilo mimi ipo chini ya management yangu. Kwa sababu management yangu ndio inaamua. Kwa hiyo mimi management yangu mapambano yapo yanakuja ya nje mengi lakini hayana faida. Ushaona bwana, kwa hiyo ndio maana manager yangu akasema hapana, kwa sababu ndani tupu tunapata hela nzuri ambayo inatukizi familia, lakini unapoenda nje aliyakuwa bondia tayari unamleta bondia wako, yani mimi nilipiwe ndege, nilipiwe hoteli na bondia yake haiwezekani mimi niseme nimpige. Kwa hiyo nikimaliza naye maana yake kapewa. Kwa hiyo kwa yote, na ndio maana kwa sababu hakuna hela nzuri, na ndio maana manager yangu akasema hapana, ila ikitokea dau nzuri zaidi wa Tanzania wataona nikitoka.
Kwa hiyo yapo ya nje ambayo umeyakataa hivi karibuni.
Ya kutokana na kiasi chao sio kizuri, na mimi napigana kwa ajili ya maisha, kwa sababu tu sasa hivi sio tu miaka 5 ijayo.
Ndani ya Afrika ama nje ya mipaka ya Afrika ulioyakataa?
Ni nje, ni nje.
Ya nje. Imekuwa ni ndoto ya mabondia wengi kwenda nje na wapo ambao wanakwenda hivi karibuni pia tunaona. Nini hasa kinakupa ujasiri tu wa kukataa fight za nje ya
Ya nishaenda sana lakini na kuwa kipindi hiko Azam TV hakuwa kuonyesha, kwa ndio maana Tanzania wengi hawakujua, lakini nishaenda sana na nishafanikiwa kushinda na pia nishafanikiwa kunyima ushindi, kwa hiyo najua changamoto ya nje.
Hauoni kama hilo linaweza kuleta maneno au kakasi kwa baadhi ya wanamichezo kwamba unapenda sana kucheza nyumbani na hauna uthubutu wa kujiamini kutoka nje na kutafuta ushindi huko?
Hapana, sio swala katika kutafuta mafanikio.
Sio swala.
Katika kutafuta mafanikio. Kama mafanikio napata ndani zaidi, haina haja kwenda nje. Tanzania tupo kunanitosha, ila wakileta dau zuri naenda kucheza.
Twaha, kumekuwa kuna maneno mengi.
Chukua mkanda mmoja.
Tulifanya interview na Dullah Mbabe, alisema rudisha heshima yake iliyopotea.
Ndio.
Moja ya watu ambao waliipoteza heshima yake ni wewe. Kwenye hili wewe una comment gani?
Yaani Dula yani
Anataka kurudi kwako na akupige ili arudishe heshima yake.
hapana, yeye mwenyewe alishasema kuwa ukimshinda adui mara karibia mara tatu haina haja ya kushinda naye adui mmoja mara nyingi.
Asante.
Asante. Mheshimiwa, asante.